Tuko hapa back in court juu kesi bado ijaamuliwa.
Eh, haijaamuliwa.
Umeshazaa mtoi, kotini bado mnaenda. Statement ya uncle yako pale kotini ilikuwa inasema aje?
Statement ya uncle yangu alisemanga mi ndio mshtukiwa wa kuimba, mshukiwa.
We, anakushuku.
Ananishuku. Sasa hiyo wakati nilikuwa nashukiwa, sasa tukaenda inka kotini, court na court.
Yes.
That statement was very hard juu unaona hata hakuna mwenye aliniona, hakuna evidence, kuna nini.
Alikuona.
Sasa madhe juu hakuwa na hiyo uwezo, mi nikamwambia wacha tu
Tusukumane naye.
kuliko ni shida ati tunaenda tunarudi, tunaenda narudishwa, kuna kitu anasema. Mi nikaitikia, nikafungangwa in 2 years. Yeah. Juu
Mbona ukaitikia ngori hata ujui?
Juu ni kuzunguka kuzunguka ndio ilishida tu, niende tu niitikie juu hakukuanga na otherwise. Juu niliambianga God siku moja nitatoka in a prison juu hakukuanga na evidence. Juu hata mi nilitokanga huko without evidence ilionekana. Na shida anapigiwa simu akuja ondoe kesi, hataki kuondoa, anataka tu kulipwa. Sasa mi nikasema
So hata kotini yako anakuja.
Hakuwa anakuja. Madhe anajaribu, watu wa kijiji wanajaribu kumwambia aondoe kesi, hataki. Yeah.